Sasa taifa la Marekani na majeshi yake vimekamilisha rasmi operesheni ya kijeshi dhidi ya ISIS kule nchini Somalia. Sasa kamandi ya Marekani inayohusu Afrika, yaani AFRICOM, kwa kushirikiana na serikali ya shirikisho ya Somalia imekamilisha operesheni ya wiki mbili dhidi ya kundi la Islamic State tawi la Somalia, kulingana na kamandi ya jeshi la Marekani. Taarifa ya jeshi la Marekani imesema operesheni hizo zililenga kutekeleza mashambulizi dhidi ya maeneo ya maficho ya uongozi wa ISIS yaliyopo kwenye milima ya Golis. Mashambulizi haya mabaya yanaonyesha azimio na kujitolea kwetu kuhakikisha Wamarekani na washirika wetu wanabaki salama kutokana na tishio la ugaidi wa ulimwengu, alisema Jenerali Dagvin Anderson, kamanda anayehusika na kikosi hicho cha Marekani kinachohusisha na operesheni za Marekani barani Afrika. Ninawapongeza wachezaji wenzetu wa kijeshi na kiraia pamoja na washirika wetu nchini Somalia ambao walifanya kazi katika kila nyanja ya mageuzi haya magumu. Waliweka kiwango cha kutekeleza operesheni iliyopangwa vizuri ya amri na wapiganaji dhidi ya shirika ambalo linataka kusafirisha ugaidi wao kwa Marekani na washirika wetu, alikuwa ameongezea kwa kusema hivyo. AFRICOM kwa utaratibu wa serikali ya shirikisho la Somalia na vikosi vya wanajeshi wa Somalia itaendelea kutathmini matokeo ya operesheni hiyo. Maelezo mahususi kuhusu operesheni hayatatolewa ili kuhakikisha usalama wa operesheni iendelee kufanyika. Taarifa hiyo ilikuwa inasema. Kwa hiyo imekuwa ni kama taarifa ya siri ambayo inaendelea, japokuwa wameonyesha tu kwamba tayari operesheni imeshaanza rasmi na wenyewe wameshaandaa namna gani ya kuweza kupambana na wagaidi hao wa Islamic State ili kuhakikisha amani inarejea tena kule Somalia ambayo imepotea kwa muda mrefu na matishio ya ugaidi ambayo yamekuwa yakiendelea kufanywa na kundi hilo la kigaidi.